إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله تعالى من النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu wapenzi watukufu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allah amefanya wema mkubwa sana juu yetu katika zama kama hizi kuweza kutukusanya katika nyumba hii miongoni mwa nyumba zake. Hakuna ambacho kimetukalisha hapa zaidi ya kufikiria dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atakase nia yake katika kuwepo mahala hapa, iwe kusudio kubwa ni kutaka radhi za Allah na si vinginevyo. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tunakutana katika muhadhara ambao unaizungumzia kazi ya da'wa na tablighi. Huu ni mwendelezo kutokana na hali ambayo tunasema haivumiliki. Tumefikishwa kwenye hatua ambayo tunalazimika kutawakkal ala Allah. Tumefikishwa kwenye hatua ambayo tunalazimika kumtegemea Allah na sio kumtegea. Kumtegemea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala maana yake atawakkul ala Allahi ma'al akhdhi bil asbabi, kumtegemea Allah Tabaraka wa Taala ambako ni sahihi kabisa ni kumtegemea pamoja na kuzichukua zile sababu.
Allah tabaraka wa taala kuna mambo ambayo anayafanya yeye kama yeye, hakuna yeyote ambaye anaweza kuyafanya mambo hayo zaidi yake yeye, na kuna mambo amewataka waja wake wayafanye wao, wasipoyafanya wao hakuna wa kuyafanya. Yeye kuna mambo kayabeba na kuna mengine ametubebesha sie. Hakuna nabii hata mmoja ambaye ana historia ya kumwomba Allah amjalie watoto wema alafu ikawa hana mke. Hakuna. Zakaria alimuomba Allah tabaraka wa taala amjalie apate mrithi, maana yake apate mtoto, lakini wakati huo huo alikuwa na mkewe. Kwa hiyo dua omba, lakini baada ya dua nenda katekeleze yale ambayo wewe kama mja unawajibika kuyatekeleza. Wewe ni mkulima, amka asubuhi, nenda kalime. Baada ya kulima panda, baada ya kupanda nenda nyumbani. Allah anasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-arda shaqqan faanbatna fiha habban wa 'inaban wa qalban wa zaytunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba binadamu hebu aangalie chakula chake. Yeye baada ya kumaliza majukumu yake amekwenda shambani, amelima, amepanda, ameondoka. Na siye tukafanya yetu, sababna almaa sabba, tumeyateremsha maji kwa nguvu. Yale maji yalipofika yakapasua ardhi, yakaingia ndani, yakakutana na mbegu uliyoipanda. Ile mbegu ile kuna mchakato pale ukafanyika, fa ambatna fiha habban. Allah anasema tukaotesha kile ambacho wewe umepanda. Sasa lile lako ambalo umelifanya likaja la Allah tabaraka wa taala, yakakutana haya, basi tunasema hiyo ndiyo hakika ya kumtegemea Allah, na kinyume chake ni kutaka kumtegea Allah, sio kumtegemea, kumtegea. Kumtegea ni vipi? Maana yake kulima ulimi, kupanda upandi, bado unakaa unataraji wakati wa mavuno kuwa utavuna. Hii ni aina katika aina za ukichaa, aina katika aina za uchizi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii kazi ya dawa na tablighi ni kazi nzito, ni kazi ambayo ina asili. Waliifanya mitume wale waliowafuata mpaka kufikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na yeye pia aliifanya katika marahil, katika madaraja tofauti tofauti. Kuna wakati ulikuwa ni wakati wa dawa sirria, dawa ya kisirisiri. Kuna wakati ulikuwa ni dawatul jahariya, dawa ya kiwazi kabisa. Lakini pia kuna kipindi kilikuwa ni kipindi ambacho amani ilitakiwa kuliko kitu kingine chochote. Waislamu wakawa wanasubirishwa licha ya madhila mazito kuwafika, lakini mtume anakutana na Ammar ibn Yasir, anamwambia sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanyeni subra enyi watu wa Yasir, hakika hakuna chingine ambacho kinawangojea zaidi ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Walipotoka kuingia katika mji wa Madina, Waislamu walipopata nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba hivi sasa mnawajibika na nyie kupambana, pambaneni. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa hii toka imeingia katika nchi yetu ya Tanzania ina miaka mingi tu, Na miaka mingi iliyopita tumekuwa katika subira ya hali ya juu sana, kuvumilia mengi katika maudhi, mengi katika karaha, na sio kwamba imetushinda subira, tunaendelea pia kusubiri, lakini hatua ambayo tunaichukua ni hatua ya kumtegemea Allah. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo, na kidogo kidogo tumekuwa tukitandua tandua nyumba ya buibui ambayo mwenyewe anadhani kwamba inaweza kumkinga na jua na mvua na hata maadui zake. Tumeanza kufanya hivyo, tunaendelea na tutaendelea kwa kadiri hitajio litakapokuwepo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakisemwa sana kuhusiana na kazi ya dawa na tablighi, kila wakosoaji wanapojaribu kuikosoa hii kazi, lipo neno moja wamekuwa wakilitumia sana, na huenda leo likachukua nafasi kubwa katika muhadhara wetu. Lakini neno hili ni katika jumla ya maneno au ni katika jumla ya mambo ambayo yanachukuliwa kama vile hoja ya kuitia dosari hii kazi, kwamba ionekane kuwa haifai, watu wasiisogelee, watu wasisikilizwe, watu wasipe nafasi katika maisha yao. Lakini kwa masikitiko makubwa, uadilifu umekuwa ukikosekana, kwa sababu lengo ambalo wako nalo ndugu zetu ni lengo baya. Kwa hiyo haiwezekani wakaliona lolote katika jema ambalo linahusiana na hii kazi. Na neno lenyewe ndugu zangu ni neno la usufi. Nadhani tumekuwa tukilisikia sana ndugu zangu, si ndivyo eh? Kila wanapozungumza watu kwamba hawa bwana msiwafate hawa, msiwasikilize hawa. Kwa nini? Hawa ni masufi. Sasa hawa ndugu zangu ambao hawaelewi majambo kwa kina, kwa sababu yako ndani ya vitabu, na wenyewe pia wamekuwa sasa wana wasiwasi kwamba hii masufi ni wakina nani? Kuna mtuelezi mashekhe, mna kazi ya kusema tu masufi hawa, mashia hao, makadiani hawa. Masufi ni wakina nani? Sasa hawa masufi hawa leo nataka tudili nao, tuzungumze nao, yani tuzungumze leo kuhusiana na masufi. Ni wakina nani? Akida zao ni zipi? Mambo yao ni yepi? Alafu je, ni kweli kwamba hii kazi ya dawa na tablighi lengo lake kubwa ni kuwafanya watu wawe masufi au inalingania kwenye usufi? Sasa hapa lazima tupangarishe hapa. Tunataka kwa mara nyingine wakisimama wakiandaa mihadhara waseme watakaoyasema, lakini hatuhitaji tena kusikia kitu kinachoitwa usufi, watafute lingine tena. Sasa leo nataka tuzungumze ndugu zangu kuhusiana na usufi. Hii ndio itakuwa nuktatul intilaqa bimashiati llahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hili neno masufi asili yake katika lugha ya Kiarabu huwa linaitwa asufia, asufiyatu. Na asufiyatu ni nisba, ni neno ambalo linatumika au liliwahi kutumika huko nyuma na mpaka sasa lipo, likiwakusudia aina fulani ya watu katika Waislamu. Katika miaka ya nyuma kabisa, Masufi hawa walikuwepo, lakini pia hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba usufi haswa ulianza lini. Wanawachuoni wamejaribu kuuelezea usufi kwa namna tofauti tofauti. Wapo waliokwenda wakadai kwamba usufi ulikuwepo hata kabla ya Uislamu. Usufi ulikuwepo hata kabla ya Uislamu. Na wanasema atasawuf aqidatun falsafiyatun qadimatun. Atasawuf ni itikadi ya kifalsafa, qadimatun, tena ni itikadi ya zamani sana. Nashaat qabla alislami, itikadi hii ilikuwepo kabla ya Uislamu. Fi falsafati Aflaton, katika falsafa za kina Aflaton, makafiri huko wa zamani kabisa, Roma huko Fursi, mambo haya ya tasawufi yalikuwepo huko zamani. Hizi ni katika kila ambazo zimesemwa kwamba usufi ulikuwepo tangia enzi hizo. Sheikh Ibn Baz rahimahullah na yeye pia aliwahi kuulizwa kuhusiana na usufi, akajibu kama ifuatavyo: kana aslu dhalika, asili ya usufi, annahu, kwamba hakika mambo yalivyo, wujida fil muslimina, kulipatikana kwa Waislamu zuhadun, watu wacha Mungu ambao waliipa nyongo dunia, wa ahlu warai, na watu ambao walikuwa wanapenda kujichunga na kutenda mambo ya haramu, wa zuhudin yataabadun, walikuwa wakifanya ibada, wa yahrusuna ala alibadati, na watu wao walikuwa na pupa katika kufanya ibada, walqiraa, lakini pia walikuwa na pupa ya kusoma, wadhikri, na walikuwa na pupa ya kufanya dhikri, walikuwa wanafanya dhikri fil masajidi, dhikri zao hizo walikuwa wanazifanya misikitini, walbuyut, lakini pia walikuwa wanafanya dhikri hata katika majumba. Hirsan minhum, hii waliyafanya haya kwa sababu ya pupa waliokuwa nayo ala alkhairi, katika kufanya mambo ya kheri. Hawa ndio masufi jamani, eh? Alafu haya maneno mwe mnayasikiliza vizuri, maana kuna wengine watatoka kasema. Huu tunasema ni muhadhara wa kielimu, kwa hiyo reference katika maneno yetu zinapewa kipaumbele zaidi. Sheikh Ibn Baz anasema hawa ndio masufi. Mnanisikia kidogo? Hawa ndio akina nani? Hawa ndio masufi. Summa, kisha baada ya hapo, tatawarat alahwal, mambo yakaenda yakapata maendeleo, yani yakapita katika mabadiliko, hata mpaka hadatha min haulai au hadatha haulai alladhina ahdathu, mpaka wakaja wakatokea watu ambao walijinasibisha na usufi, lakini wao hawakuyafanya yale ambayo hawa masufi wenyewe masufi konki walikuwa wakiyafanya. Wao walikuja kufanya nini? Ahdathu bid'an, walikuja kuzusha mambo ya kizushi mbalimbali, wa munkaratin fi din, na mambo ya munkari, mambo maovu ndani ya hii dini. Hawa jamani, kwa mukhtasari kabisa, hawa ndio masufi na huyu ni Sheikh. Lakini Sheikh Ibn Baz akizungumza wakati mwingine ana marejeo, Na hiyo ndiyo kanuni kwa wanawachuoni wakubwa wote waliopita, kama ilivyokuwa mashuhuri kwa maimamu wetu katika zile kauli zao za kuwataka watu wawe wanarejea katika asili wanapoyachukua maneno yao. Qala Abu Hanifa al-Imam la yanbaghi liman lahu islam akhdan bi aqwaliya hatta tu'rada ala al-kitabi wal hadithi al-murtada. Wa Malik imamu dar al-hijra qala wa qad ashara nahwa al-hujra kullu kalamin minhu dhu qabulin wa minhu mardudun siwa ar-rasul. والشافعي قال إن رأيتم قولي مخالفا لما رويتم من الحديث فاضربوا الجدار بقولي المخالف الأخبار. Haya ndio maneno ya wahenga wetu, haya ndio maneno ya maimamu wetu, kwamba wanapozungumza habari basi hizo habari lazima twende tukaziangalie katika asili ndani ya kitabu na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sheikh Ibn Baz unatuambia hawa masufi hawa ndio hawa, kwani wewe habari umeitoa wapi? Huku mbele katika fatwa yake anaelekeza baadhi ya maraji ambayo aliyarejea yeye na anawataka watu warejee kwa ajili ya kupata faida zaidi. Miongoni mwa maraji ambazo tunaweza tukapata kuwajua masufi ni wakina nani ni hiki kitabu Talbisi Iblis ni cha Al-Imam Ibn Jawzi, Ibn Qayyim al-Jawzi, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tutamwangalia huyu na tutamwangalia mwalimu wake, alafu tutakuja baadaye tuangalie majambo ya masufi, alafu twende tukaliangalie Jamaatu Tablighi vipi wanahusishwa na usufi, ni kweli au kumtafutia mbwa jina baya ili umuue. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatuambia nini kuhusiana na masufi? Anasema Ibn al-Qayyim al-Jawzi ukurasa nambari 100 kwa chapa niliyokuwa nayo na 44 ya kwamba wa nisbatu sufi ila ahli sufa ghalatan, wapo watu ambao walijaribu kuwanasibisha masufi na watu wa sufa. Wako masahaba maarufu sana maskini ambao walihama kutoka Maka kuelekea Madina, hawakuwa na majumba, hawakuwa na uwezo wa kuweza kupanga wala kufanya lolote. Hawa walikuwa wanaishi ndani ya msikiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwao ni Abu Huraira. Sasa kuna baadhi ya watu walikuja wakachanganya majambo, walipoona kuwa kuna sufia to, wakahisi kwamba huenda hawa masufi wanatokana na ahlu sufa, ashabu sufa. Lakini tunasema kwamba hili ni kosa, hapana, kwa sababu kama ingelikuwa ni kweli wanatokana na wale ashabu sufa, basi hii nisba ya asufia isingekuwa asufia na badala yake ingekuwa sufiyun, lakini kitu ambacho hakipo. Waqad dhaba qaumun ila annahu min as-sufana, na wengine wakasema kwamba hawa sufia masufa ni nisba ya asufana, inatokana na neno asufana. Asufana ni aina katika aina za mboga za majani ambazo hawa watu waliamini kwamba wanapenda sana kula kula hizo mboga, mpaka baadaye ikapelekea sasa wanasibishwe nazo. Na hii ni kawaida, kama kuna kitu ambacho mtu anapenda kukifanya sana, kama kuna biashara ambayo mtu anapenda kuifanya sana, kama kuna maneno mtu anapenda kuyasema sana, mwisho wa siku huwa anapata jina kutokana na kitu ambacho anakifanya. Kuna watu wanaitwa karanga humu ndani, kuna watu wanaitwa mayai, kuna watu wanaitwa makonda. Sio majina yao kiasili, lakini tunasema ni alqabu, ni majina ya kupewa kutokana na vitu ambavyo walikuwa wakijishughulisha navyo. Kwa Tunasema pia tafsiri hii sio sawa sawa, na wengine wakaenda mpaka tukafika katika mahala kwamba kilichokuwa sahihi, masufi ndugu zangu walipata jina hilo kwa sababu ya kupenda kwao kuvaa nguo za sufi. Jamani, sufi si mnaijua sufi? Nguo za nini zile zinaitwa? Za pamba, eh? Sufi ni pamba, si ndio? Nguo za pamba. Maanake hizo ni aina ya nguo ambazo walikuwa wakivaa watu wa chini, watu wa hali ya chini, watu ambao waliamua kujitenga na mambo ya kiulimwengu wakayapa nafasi zaidi mambo ya kiamali kwa lengo la kujikurubisha tu kwa Mola wao tabaraka wa taala. Watu walipowaona wakawasoma, wakaangalia kitu gani wanakipenda hao mabwana, wanapenda kuvaa nguo za pamba, nguo za sufi. Kwa hiyo asufia, hawa ni masufi. Sheikh anaendelea kusema ya kwamba wa hadha alismu, na jina hili la masufi, dhahara lilqaumi, lilidhihiri kwa watu, kabla sanati 200, kabla ya mwaka wa 200 min alhijra. Wa lamma azharahu awailuhum, wale masufi wa mwanzo walipopatiwa jina hili na likawa wazi, takallamu fihi, walizungumza kuhusiana na usufi. Yani wale masufi wa mwanzo wenyewe watu walipowauliza kuhusiana na usufi walizungumza, waabaru na wakaleta ibarati mbalimbali an sifatihi, kwamba je, usufi unatakiwa uweje, usufi ni nini? Biibaratin kathiratin, kwa ibara nyingi sana. Wahasinwa, lakini hapa tunasema kwa kuzikusanya kwa ujumla. Sheikh Ibn al-Qayyim anasema anna tasawufa, kwamba usufi indahum, kwa wao, riyadhatu nafsi, usufi maana yake ni kuifanyisha mazoezi nafsi, wa mujahadatu taba biraddihi anil akhlaqi radhila, lakini pia kufanya jitihada ya kuzirekebisha tabia mbaya mbaya zielekee kwenye tabia zilizokuwa nzuri. Wa hamluhu ala al-akhlaqi al-jamila, kuzibeba kwenda katika tabia ambazo ni nzuri. Mina zuhudi, miongoni mwa tabia hizo ni mtu kuwa na zuhudi. Zuhudi maana yake ni kuipa nyongo dunia. Maulama na mufassirina katika sahaba wametafsiri zuhudi kwa maana nyingi sana, lakini ikiwemo kwamba kuyaacha mambo yasiyokuwa na faida katika dunia yako na akhera yako. Yaani kama kuacha mtu kufuatilia mambo ya mipira mipira ukaachana naye. Kwani wewe mpira unapata faida gani? Kufuatilia, kusikiliza, kusajili, kufungua dirisha dogo, kumpa kadi, wewe unapata faida gani? Haya ni katika mambo ambayo unatakiwa uyape nyongo. Kwa hiyo kuifanyisha mazoezi nafsi na kufanya jitihada ya kuhakikisha kwamba nafsi yako inatoka katika tabia mbaya mbaya na inaelekea katika tabia zilizokuwa njema, kama tabia ya kuwa na zuhudi, tabia ya kuipa nyongo dunia, lakini pia walqalb, na tabia ya kuwa na upole, tabia ya kuwa mpole, wasabri, tabia ya kuwa na subra, wal ikhlas, tabia ya ikhlas, wasidqi, tabia ya ukweli, ila ghairi dhalika min alkhisali alhasana, na yasiyokuwa haya katika mambo yaliyokuwa mema, katika mambo yaliyokuwa mazuri, alati, mambo ambayo taksibu almadaiha, mambo ambayo mtu akiwa nayo yanamfanya apate kusifiwa hapa duniani. Yani maana yake Sio kwamba anayafanya kwa ajili ya kupata sifa, lakini automatiki ukiwa mkweli utasifiwa, ukiwa mwaminifu utasifiwa, ukiwa mpole utasifiwa. Fi dunia, katika dunia atapata kusifiwa, wa thawaba fil akhirah, lakini akhira pia atapata thawabu. Huu ndio usufi. Mashehe, tuko pamoja eh? Na usufi kwa tafsiri hii si tunauona kweli usufi kwa tafsiri hii, usufi tunao, au usufi ndani ya tablighi kwa tafsiri hii unapatikana. Kabla ya kutoka tulikuwa ni watu wenye kuyapa kipaumbele mambo ya kijingajinga. Baada ya watu kutenga muda wao katika njia ya Allah na kurejea, tunawaona watu wamebadilika, wanaanza kuipa nyongo dunia, wanayapenda mambo ya akhera. Tuliwaona watu wakiwa wakali wakali kama jamaa yangu, wakali wakali, watemi, wababe. Lakini baada ya kutoka na kukaa katika ile misingi ya kidawa, tumewaona leo wamekuwa watulivu. Tumewaona leo wamekuwa watulivu. Lakini pia tunawaona watu wakiwa na subira kabla na baada ya kutoka, subira zao tofauti. Kabla tulikuwa hatuwezi hata kuivumilia njaa, lakini baada ya kutenga muda katika njia ya Allah, walillahi alhamdu wal minna, ile subira ya kweli mashallah watu waliipata, ikhlasi, ukweli na mengineyo katika tabia ambazo mtaani watu walitupa vyeo ambavyo vingine hata hatuna. Sasa tukizungumza usufi kwa tafsiri hii ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi, sawa eh? Basi usufi kwa maana hii, huo usufi ndani ya tablighi kweli unapatikana, upo.